Nikitazama mahali nilipo leo, ninachogundua ni kuwa mafanikio yangu yamesababishwa na washauri waliokuwepo kwenye maisha yangu. Karibu kwenye mkasa huu wa kweli unaomhusu mwanamuziki maarufu wa hip hop aitwaye Kendrick Lamar. Mwanamuziki huyo mwenye mafanikio makubwa aliyewika katika vibao vikali vilivyokosha nyoyo za watu wengi, ametokea katika mazingira ya kimaskini. Na leo nitakupa mkasa mfupi wa safari ya mafanikio yake. Kama utambue umuhimu wa kujua dhumuni la wewe kuwa hai, historia hii fupi ya kweli inaweza fumbua macho yako. Ungana nami Ibrahim Nuhu katika makala hii ya Kendrick Lamar. Mafanikio ni sawa na matunda kwenye mti, na wengi hupendezeshwa na uzuri wa matunda au maua ya mti, na wakati mwingine kusababisha kuisahau mizizi. Mizizi ya historia ya Kendrick Lamar inaanza kwa mwanamke aitwaye Paula, alihatarisha maisha yake mwenyewe kumwokoa Kendrick. Siku zote mama yake Kendrick aliishi kwenye hofu ya kuuawa kutokana na maadui wengi aliyokuwa nao baba yake Kendrick. Mtaa alioishi ulikuwa mmoja kati ya mitaa iliongoza kwa uhalifu, mtaa ambao sheria ilikuwa kiganjani mwa wahuni. Siku moja akamwambia baba yake Kendrick kuwa achague kati yake au maisha ya uhuni. Na kwa sababu ya upendo, baba yake Kendrick akaamua kuachana na maisha ya kihuni aliyekuwa akiyaishi. Wakapanda treni na kuhamia mji wa Compton uliopo California, wakiwa na mabegi mawili pamoja na kiasi cha dola 500 za Kimarekani kwenda kuanza maisha mapya. Walipofika katika mazingira mapya, wakakutana na hali iliyokuwa kinyume na matarajio yao. Walijikuta wakiingia katika mazingira hatarishi zaidi ya mwanzoni. Na huko ndipo mtoto ambaye miaka ya baadaye anakuja kuwa mwanamuziki maarufu duniani alipozaliwa mnamo mwaka 1987 Juni ya tarehe 17. Halikuwa tu jukumu kwa familia hiyo ndogo, bali furaha isiyo na kifani. Kendrick katika umri mdogo alikuwa mtoto mwenye kigugumizi, kitu kilichomfanya awe muoga na kushindwa hata kujielezea kwa watu. Paula akamtazama mwanaye usoni na kumwambia, kamwe usiwe muoga kuongea na watu. Paula alijitahidi kumlea mwanaye katika mazingira ambayo yangemfanya awe jasiri, kwani alijua uoga ni chanzo kikubwa sana cha umasikini na udumavu wa akili wa maisha ya watu wengi. Na miaka kadhaa baadaye, Kendrick akafanikiwa kuushinda uoga. Kendrick alikuwa mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa wa akili darasani na aliyependa sana shule kama asilimia kubwa ya wanamuziki wengi wa hip hop ulimwenguni. Na kitu kikubwa alichokiweza ni kubadilisha maneno kuwa mashairi ya kuvutia. Akiwa nyumbani alikuwa akiandika mistari yenye vina na jumbe nzito bila kuchoka wala kuishiwa cha kuandika. Mama yake alikuwa akitumia makaratasi katika kazi zake. Alikuwa akimuuliza Kendrick, makaratasi yote yameenda wapi? Bila kupata jibu analostahili, Paula alidhani Kendrick alikuwa akiyatumia makaratasi hayo kufanya kazi za shuleni. Katika mitaa aliyokulia, mbali na kuwa mwanafunzi mzuri darasani, mazingira ya uhuni yakapenya kwenye mishipa yake ya ufahamu, kwani katika kila kona ya mtaa sifa ya mwanaume aliyekamilika ilikuwa ikitambulika katika maisha ya uhuni na uhalifu. Marafiki zake na baadhi ya ndugu zake walikuwa wakiishia jela na kuuawa. Taarifa hazikukauka na labda muda si mrefu ingekuwa ni zamu yake. Paula alikuwa na ndoto ya mwanaye kuchagua njia tofauti na watu wengi ambao waliomzunguka, na kwa hilo hakukata tamaa na kumfundisha kitu mwanaye, kitu ambacho kikaanzisha mabadiliko ndani ya moyo wa Kendrick, mabadiliko ndani ya moyo ulioanza kuota mizizi migumu ya uhuni. Mafundisho ya Paula yakaganda kichwani mwa Kendrick na alikuwa ndio msingi imara wa mafanikio ya mbeleni. Ninaweza nikasema nina hasira na kuchukia kila kitu, lakini hakuna kitu kinachobadilika hadi nitakapobadilika mwenyewe. Michano na mistari iliyojaa vina ilikuwa njia iliyomtorosha Kendrick Lamar na kumponya katika hatima mbaya iliyokuwa jirani yake. Akiwa na umri wa miaka 16, akaachia mixtape yake ya kwanza. Kendrick aliandika albamu yake ya kwanza akiwa jikoni kwa mama yake. Albamu ilijaa jumbe za sauti za Paula zenye kuonyesha upendo na kumjali mwanaye. Kendrick akatikisa ulimwengu wa hip hop kwa kushinda tuzo nyingi za Grammy pamoja na tuzo za Pulitzer Prize. Kendrick akapata fursa ya kutengeneza wimbo maalumu kwa ajili ya filamu ya Black Panther.
Nyimbo zake zikawa gumzo na kumsababisha apate tuzo 8 za Grammy. Hakusahau alipotoka, hajasahau wauni wa mtaa wala hata wanafunzi wenzake aliosoma nao. Kendrick amekuwa fundisho kwa wanamuziki wengi kutokana na misaada mikubwa anayotoa katika vituo mbalimbali, na kwa sababu hiyo aliweza kutunukiwa tuzo ya heshima iliyoitwa Funguo wa Compton. Ndugu yangu, katika historia hii fupi unaweza kuwa umejifunza vitu tofauti tofauti, lakini ujumbe mkubwa uliotoka kwa Kendrick Lamar ni kuwa ukitaka kufanikiwa, kwanza tambua dhumuni la wewe kuishi. Kwa leo naomba niishie hapo. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Tafadhali subscribe ili upate mengi mazuri yajayo. Asante kwa kunisikiliza.